Kusalimu na tunazidi kusonga mbele, tunazidi kujielimisha, tunazidi kupata msingi bora katika gita halisi, hususan katika gita la solo na kupata msingi mzuri ili uweze kuwa mpigaji mzuri. Msingi mzuri wa gita la solo ni cha kwanza kabisa ni lazima ujifunze kupiga rhythm. Lazima ujifunze kupiga rhythm. Huwezi kuwa mpiga solo mzuri bila kujua kupiga rhythm. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa tukisisitiza ni muhimu sana ukajua kupiga rhythm. So tutaenda kujifunza hichi kitu ambacho kimelia ili tuendelee kupata maarifa zaidi, ili tuendelee kulielewa gita la solo. So mshiko wetu hapa ambao tumeanza nao ni A shape. Ni A shape. So kitu kingine ambacho kitakusaidia wewe kuelewa gita na kulifanya gita zuri katika msingi mzuri ni kuimba kama mwimbaji alivyoimba. Pia ni njia nzuri ambayo ni njia safi kabisa ambayo itakupa ubunifu mkubwa na inaendelea kufanya kuwa mkubwa katika kufanya lead guitar. So tutajifunza scale kama tulivyoimba kwenye hii melody. Mshiko wetu wa kwanza kabisa ni tuko kwenye, ni tumeanzia namba moja yetu ni kwenye A shape, alafu tunakaja E na ni C shape pamoja na E shape, au C shape ya kwanza na C shape ya pili. Kwa hiyo tutaenda kufanya kitu cha namna sawa. Kwa hiyo tunaanzia hapa kwenye uzi namba 2. Kutoka hapa tunaona kushika A shape, shika hivi kachombezea mpaka uzi namba 1. Sasa unapanda kwenye uzi namba 2. Hapa hapa kwenye namba 1 unapanda kwenye uzi namba 2. Ndio mahali hapa tunakuja kuanzia. Kwa hiyo unaanza tin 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 tin. Kwa hiyo unaanza tin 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 tin. Sawa, ndo step yetu ya kwanza kabisa. Kwa tin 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 tin. Sawa. Kwa tin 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 tin. Alafu hapa unaimbishia na kuitikia. Kwa hiyo unaimbishia tin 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 tin. Sawa. Naomba unielewe, ni rahisi tu, unaanza tin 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 namba 1. Kwa hiyo unaanzia uzi namba 2 tin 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 tin. Namba 1 tin, unarudi tena hapa ulikoanzia. Kwa hiyo tin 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 tin, alafu unakuja tin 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 tin. Kwa hiyo tin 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 tin. Ni rahisi sana. Tin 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 tin. Kwa hiyo unaimba tin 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 tin, alafu tin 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 tin. Sawa, tin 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 tin. Yaani ni simple sana. Tin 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 pam pam pam. Kwa hiyo tin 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 tin. Kwa hiyo tin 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 tin. Sawa. Kwa hiyo tin alafu unarudia tena mara ya pili hivyo. Alafu unakuja yaani ni rahisi sana. Kitu ambacho kinatanguliaga ukitaka kufanya hizi leading nzuri za kuimba, inatakiwa ujue kwanza wimbo. Yaani kwenye akili yako, hata kama hutoweza kuimba kama alivyoimba, lakini kwenye akili yako zile melody ziweke, iimbe. Kishaimba inakuwa ni rahisi sana kwenye kuapply kwenye gita. Kwa hiyo Kwa hiyo unaanza unaitikia, unarudia tena, unaitikia tena, unakuja tena. Yaani ni simple sana, rahisi sana. Yaani rahisi sana. Sasa vitu kama hivi vitakufanya gita lako liwe kubwa sana iwapo utazingatia kuvicheza vile inavyotakiwa. Kwa yaani ni rahisi sana, afu nzuri sana. Kwa sawa. Sawa. Alafu unarudia tena. Unarudia. Unaona, yani rahisi sana. Sasa ukitaka kufanya sasa na vidole vyote inatakiwa ilete ladha fulani hivi. Kwa mfano sawa. Kwa hiyo ni rahisi sana, ni rahisi sana. Kitu cha kuzingatia ni uelewe hizo noti tunapopita. Sawa. Ndio vitu vya msingi sana. Alafu sawa. Unarudia. Sasa touching nzuri inaletwa kwa ajili ya mtu kufanya mazoezi sana.
Fanya mazoezi sana afu kazingatia sana. Elewa tu, yani hichi kitu sitachoka kuongea. Yani kuna misingi, yani kuna mishiko mama mitatu tu ya gita ambao ukielewa ukaifafanua, yani wewe gita asilimia nyingi sana litakushinda, kwa sababu vitu vingine vinakuwa ni vya kuongezea. Kuna A shape, kuna C shape na E shape. Basi vitu vingine vinakuja ni kama kuongezea tu kwenye hiyo hiyo C shape, unaiongezea unapata jina lingine, unapata ufunguo mwingine hivyo. Lakini yani the first ambayo ni mama, mishiko mama ni A shape, C shape pamoja na E shape. Ukielewa hii utafanya gita lako poa sana na hamna kitu kitakusumbua. So Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. So Mungu akubariki sana. Fanya mazoezi sana, pambana. Mambo mazuri waga yanaletwa kwa nguvu. So tuko pamoja. Mungu akutunze sana.